Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Mimi ni mpenzi wa miisho mizuri zaidi hata ya mianzo mizuri, kwa sababu katika maisha mianzo ni mingi, ila miisho ni michache. Na nikifikaga Disemba nakuwa kama nyati aliyejeruhiwa kiimani, kimatakwa na kimatazamio. Naomba na wewe ujeruhiwe ili uweze kung'ang'ana kufikia ndoto zako za mwaka 2025. Muulize mwenzako, huu mwaka una nini kwako? Una nini kwako huu mwaka? Mwambie umepata au umenyang'anywa. Lakini kama hujapata, haujaisha bado. Wataalamu ambao wanasema haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka imeisha. Kwa hiyo nataka kama una imani ndogo uiinue sasa. Kama huwa una hofu na mashaka uondoe. Hapa duniani tuko kwenye mchezo wa kutaimiana. Kama wamekutaim miezi ile 11 iliyopita, basi pull up your socks katika wiki tatu zilizobaki. Mungu atakagi miezi mingi, Mungu anaitakaga siku moja. Wazo la Mungu la sekunde moja kwako ni zaidi ya miaka 40 uliyoishi. Kwa hiyo bado usichoke na kukata tamaa. Labda kuna mambo mengi ambayo uliyakusudia, uliyapanga, ulijua wewe utakuwa mtu fulani leo. Si unapumua? Mungu wetu ni Mungu anayeweza kushangaza watu. Kutoka kuwa mfungwa kwenda kuwa waziri mkuu. Kutoka kuchunga kondoo kwenda kuwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dakika chache zinaweza zikabadilisha mambo. Nami nikutamkie kama baba yako wa kiroho, usikate tamaa. Una muda wa kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako kwa mwaka huu. Personally, nilikuwa nahisi kama nimeliwa miaka 10, lakini nimegundua ni 5. Roho Mtakatifu amenikumbusha mambo mengi. Sasa katika miaka hii 5 iliyo mbele yangu, nataka niishi mwaka mmoja kama miwili, ili niweze kulipa ile miaka 5 iliyoliwa. Kwa mimi mwaka nitaumaliza mwezi wa 6. Alafu mwaka wa pili nitauanza mwezi wa 7. Alafu nitaumaliza Disemba. Kwa mimi ndani ya mwaka mmoja nitakuwa na miaka mingapi? Miwili. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kabisa. Mwanaume mmoja aliweka historia, alifanya kazi miaka 3.5, kazi ambayo inaishi mpaka leo. Akamaliza kazi, akapiga kelele msalabani akasema imekwisha. Siku moja akamwona shetani anakuja akasema handai chochote yule, sina neno naye, nimemaliza. Na ndio maana mchungaji Mavua, baada ya kufufuka kwake hakuna serikali yote ya Kirumi iliyomsogelea, maana amemaliza nini? Kazi. Wala hakuna mgambo wala mwanajeshi aliyemsogelea, hakuna, kwa sababu amemaliza kazi. 3 years and a half. Sasa Paulo siku moja akazungumza na watu akawaambia, tukiukomboa wakati, maana nyakati hizi tulizonazo ni nyakati za uharibifu, tunang'ang'ana na kushindania muda, kushindania wakati, kwa sababu mwaka sio namba, mwaka ni vitu. Na kama mwaka ni vitu, 2025 nataka tukienda Disemba 31 saa 5:59 uwe una file la vitu vya 25, kwamba hiki 25, hiki 25, hiki 25, hiki. Kama vile vitu havipo, huo mwaka umeliwa. Unatakiwa uulipe ukianza 26 uimalizie Juni ili uanze ulipe 25. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Utakuja kuniambia mbeleni. Mbeleni Utafika wakati ambapo watakupeleka usipotaka kwenda. Na umefika, umekuwa na umri ambao muamuzi wa maisha yao sio wewe. Na sio mbali tu, ni wao uliowazaa wawe watu wazima. Utataka kumpa rafiki yako unga, utaambiwa mama hapana. Unataka kumpa rafiki yako unga, utaambiwa mama hapana. Na itakuwa serikali nzito, wakisema hapana ni hapana. Yaani utaiba kitu chako uwape watu. Unafikishwa mahali ambapo wamiliki wa maisha sasa sio wewe. Unajua hapo ni wapi? Ni pale ambapo wewe utakuwa huna uwezo wa kuleta, ila wao watakuwa na uwezo wa kuleta. Wakishakuwa hivyo wamekuwa mabosi kwako. Ndio maana wajanja wanapiga kazi mpaka mwisho, wanaleta mpaka mwisho. Ukileta mpaka mwisho utakuwa na mamlaka mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mwaka ni vitu, mwaka ni asset, mwaka ni mambo. Wale mnaongoja tarehe 31 mkashangilie usiku, mimi huwa nahuzunikaga, sishangiliaje. Mnaenda kupiga mafataki ya Wahindi huko mjini, unaelewa maana ya fataki wewe? Unashangilia na Wahindi walipiga fataki zote, wenzenu akaunti zimeshiba, wamechuma kwa mwaka mzima, unaenda kuruka nao fataki huku kodi hujalipa. Hakuna mtu anayepiga fataki kama hajashiba. Wewe unafikiri ile ni soma historia, fataki ilianzaje, inapigwa kwa sababu gani? Wanaopiga fataki wanapiga kwa sababu gani? Ili usijiunge mkumbo kushangilia shibe za watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwangalie mwenzako, mwambie una siku 21, ng'ang'ana. Haleluya. Mwambie una siku 21, pambana ili uishi kusudi la Mungu la mwaka 2025. Inawezekana Mungu kukutanisha na mtu anayeweza kufidia, inawezekana. Ukakutana na mtu kwa siku 3 miezi ikafidiwa, inawezekana. Baraka hazitembei hewani, zinatembea na watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa acha niseme katika jina la Yesu, kutana na maisha yako kwa siku hizi zilizobaki. Sisikii amen. Nasema kutana na maisha yako siku hizi zilizobaki. Kutana na aliyebeba na miujiza yako siku hizi zilizobaki. Bwana awe na wewe. Sasa kama unaandika, andika tukumaliza vizuri, namba 1. Ya pili andika mwisho uliokusudiwa. Alafu ya tatu andika hatima iliyokusudiwa. Kama ni mwaka wa kuabudu ni Disemba. Kama ni mwaka wa kufunga ni Disemba. Kama ni mwaka wa kuamini ni Disemba. Kama ni mwaka wa kutoa sadaka ni Disemba. Kumaliza vizuri, mwisho uliokusudiwa, hatima iliyokusudiwa. Nianze na andiko la mzee wa hekima anaitwa Suleiman, mwenye misemo mingi inayotupa ujanja wa maisha na misemo ambayo inaishi mpaka leo. Huyu mzee ana msemo ameusema katika kitabu chake cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8.
Heri mwisho wa neno kuliko mwisho wa neno
Heri mwisho wa lile neno,
kuliko mwanzo wake
heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa lile neno. Kama ni mazingira kama haya tunasema heri mwisho wa mwaka kuliko mwanzo wa mwaka.
wa mwaka.
Kuna watu wanasema nataka Januari niombe kwa ajili ya mwaka huu. Hapana. Yaani heri hii Disemba hii, mwezi huu wa 12, heri kuliko mwanzo Januari ni heri. Yaani afadhali, inatakiwa heri iwe sasa kuliko mwanzo wa neno. Najaribu kufikiri huyu mzee aliwaza nini. Nawaza mambo machache ambayo nataka nikushirikishe. Uniangalie. Mianzo yoyote duniani ni kwa ajili ya kilele cha kitu. Mianzo yoyote ya chochote duniani, lengo ni pale mwishoni. Mianzo haina maana kama mwisho sio mwema. Huyu mzee ni wajabu eh? Yaani kila unachoanza Unachoona kimeanzishwa ni kwa ajili ya mwisho, sio kwa ajili ya ule mwanzo. Kila unachoona kimeasisiwa, lengo lake ni pale mwisho. Kila unachoona kimetamkwa ni ili kifikie lengo. Ukiharibu lengo, automatically mwanzo haupo. Ukiharibu mwisho, automatically mwaka haupo. Disemba ikipalanganyiwa, ikapalanganyika, ikawa mbaya, Novemba, Oktoba, Septemba, Agosti, Julai, Juni, Mei, April, March, February, January. Haina. Kwa nini? Kwa sababu Disemba ndiyo itakayopeleka mahesabu ya maisha ya mtu. Huhesabiwi ulikotoka, unahesabiwa ulipo. Wewe si yule wa mwaka uliopita, wewe ni huyu wa leo. Ng'ang'ana sana leo yako iwe nzuri, maana itaibeba kesho yako. Ng'ang'ana sana sasa yako iwe bora, maana itaibeba baadaye yako. Ukicheza na sasa, una baadaye iliyo mbaya. Na ndio maana Disemba ndio tulionayo, ili tufunge mahesabu, tuwe na mwaka 2026 wa maajabu. Na mimi nasema inawezekana tukiamini kuitengeneza Disemba hii.
Yes.
Hebu kanyaga chini, sema katika jina la Yesu, mlionizuia kuanzia Januari mpaka Novemba, mwambie Bwana amenipa Disemba ya kukata rufaa.
Katika jina ya rufaa.
Sitamlaumu mtu, mimi ninaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Mungu anaweza kutengeneza njia. Acha kuwaza njia zako. Ulimtegemea yule, atakuwa yule, atakuwa yule, ukajumlisha. Mungu hatatukuzwa na njia ulizozitegemea. Mungu hutukuzwa na njia usiyoitegemea. Si ni sawa?
Amen.
Mungu hatukuzwi na njia unayoijua. Yule ni mjomba atanilipia ada. Sawa eh? Unajua kabisa mjomba atafanya nini? Atanilipia ada. Lakini siku kutana na mtu ambaye sio mjomba amemlipa ada, utasema Mungu jina lako litukuzwe. Mungu ana njia zake, usiogope. Hawatakuzuia hao. Lazima tufike pasipofikika.
Amen.
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Nataka udhamirie ndani ya moyo wako. Usisindikize watu 2026. Nataka uende wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nataka Disemba hii asiye na petroli awe na petroli. Sema amen.
Amen.
Narudia, asiye na petroli awe na petroli, awe na mafuta.
Amen. Amen.
Twende, tunaweza kwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakumbuka historia ya wanawali 10, wale wenye busara watano wakashindilia mafuta kwenye taa zao.
Amen.
Wale wapumbavu wakasema tutaweka wakati ukifika. Sasa yako ndio itabeba kesho yako. Nataka ushindilie mafuta yako ili tukivuka daraja 26 umesheheni mafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukikaukiwa utaingia mtupu. Na nisikilize, kumaliza vibaya kunasababisha kuanza vibaya. Unapomaliza vizuri unaanza vizuri. Pokea upako katika jina la Yesu. Ondoa vikwazo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Dhamiria unaweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea, nasema kama nabii, asiye na kitu awe na kitu.
Amen. Amen. Amen.
Kama ulichochochoshwa na jambo fulani, wewe twende mbele. Kwa sababu kumbuka falsafa za mafundisho ninayofundisha ya kwamba hakuna thawabu ya kuchoka, hakuna thawabu ya kukata tamaa, hakuna thawabu ya kujihurumia, hakuna thawabu ya unyonge, bali kuna thawabu ya ujasiri. Watu wakijaribu kujitenga na wewe, kukususia kwenye vitu, washukuru. Wametaka uwe na misuli, usiwalaani. Wametaka uwe na nini? Na misuli. Watu wakijaribu kukutelekeza mahali, waambie asante. Wewe ukiona kuna mikwamo ya watu juu ya maisha yako, watu wanakutelekeza, watu wanakuacha, mshukuru Mungu ameona unajiweza. Yesu alifika mahali mpaka baba yake akamwacha. Ukiachwa umeonekana unaweza. Mungu alimwacha Yesu kwa sababu alijua anaweza. Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akamwambia unaweza. Na Yesu hakuanza kumlaumu, kwa nini baba wa namna gani? Sasa huyo ndiye wewe na mimi. Tukiachwa, baba wa namna gani? Rafiki anayeacha watoto. Nimefiwa na kaka, hata sijaliona kanisa likija kwangu. Sasa hivi siendi kanisani. Nimefiwa na mama, hata sijaona mpendwa aliyenitokezea. Mimi ili kanisa la ajabu, naenda lingine. Wanaofuatwa ni wanyonge, wanaoachwa wana nguvu. Yaani nimeumwa, hakuna hata aliyenitembelea. Kujatembelewa kwa sababu Roho Mtakatifu yuko na wewe kila saa. Unaweza ukatembelewa na watu ukajazwa umbea hata ukatolewa kwenye lengo. Lakini ukatembelewa na Roho Mtakatifu alikuwa kitanda kako, ukasikia furaha ya Bwana juu yako. Nimefiwa na kaka, niko kwenye mtei, naenda mwenyewe kwenye msiba wa kaka yangu. Yaani hili unaweza ukaenda na mtu akasengenya mpaka mchungaji wenu, ukajikuta mkirudi kwenye msiba hata kanisani uende. Lakini kwa moyo kile kitu unaanza kuwaza tu, oh haleluya, asante Bwana. Hatuko duniani kusaidiwa. Sikiliza, usidai msaada kama haki yako. Kusaidiwa sio haki, ila kusaidia ndiyo haki. Yaani anayesaidia ni utashi wake, ni haki yake. Anayesaidiwa ni neema. Watu dhaifu hugeuza misaada kwa haki zao, ndivyo walivyo. Sasa wewe hujasindikizwa msibani na ndugu yako, imekuwa haki? Nauliza, imekuwa haki? Kwazika kwenye haki yako ikinyang'anywa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama na haki yako. Acha kupenda kuhurumiwa. Ila penda kuhurumia. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Ndivyo maandiko yanavyosema. Acha kupenda kupewa, heri kutoa. Anayesema nani? Huyu mzee wa huko juu. Sasa wewe nitapewa. Watu dhaifu na wale wanaoishi maisha ya kutegemea watu. Tunaishi maisha ya kumtegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka umalize mwaka huu ukiwa jasiri, ukiwa na nguvu, ukiwa na mamlaka, ukiwa na imani na ukiwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome maandiko machache tuendelee.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu ya mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwapo baadaye. Ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubaliwa kabisa. Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu
Asante. Nenda wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao
Lihubiri neno, uwe tayari wakati mzuri.
na wakati usiokufaa.
Haleluya.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karipia, kemea.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako.
Mtikise wewe mwenzako mkono, mwambie nakuagiza kwa jina la Yesu. Acha kulialia, uwe tayari wakati mzuri na wakati mbaya, uwe tayari. Tumalize mwaka kwa kishindo. Mwambie mwenzako usitetemeke tetemeke. Yeye aliyeanza Januari na wewe, Disemba hii mambo yatakamilika.
Amen. Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8.
Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na kalama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Haya, mstari wa 8.
Ambaye atawathibitisha hata mwisho.
Ambaye atawathibitisha hata mwanzo.
Mwisho.
You are going to be confirmed to the end. Atawathibitisha, hathibitishi mwanzo. Mungu anathibitisha mwisho. Miisho ni bora zaidi ya mianzo. Ni maombi yangu kwamba Disemba hii ukae ujipange, ukae ujitathmini, ukae ufanye maamuzi ili uwe na mwisho ulio mzuri. Naomba nikuachie neno la mwisho, twende tuombe. Timotheo wa kwanza, maneno ya Paulo aliyozungumza na kijana wake. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7.
Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi
Namshukuru.
tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nayo unayo. Kwa sababu hiyo ninakukumbusha, ichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi.
Mgeukie mwenzako mwambie hukupewa roho ya uoga,
Hujapewa roho ya woga,
bali ulipewa roho ya nguvu.
bali umepewa roho ya nguvu.
Katika jina la Yesu, kila hofu ya kutokumaliza ikutoke sasa.
Katika jina la Yesu, kila hofu ya kutokumaliza ikutoke sasa
Mgeukie na huyo mwingine mwambie kwa jina la Yesu, Bwana hakutupa roho ya woga, Bwana ametupa roho ya nguvu.
kwa jina la Yesu. Bwana hakutupa roho ya woga, Bwana ametupa roho ya nguvu.
Nenda kwa huyo watatu mwambie kwa jina la Yesu, Bwana hajakupa roho ya woga, Bwana amekupa roho ya nguvu.
Kwa jina la Yesu. Bwana hajakupa roho ya woga, Bwana amekupa roho ya nguvu.
Sema kuanzia leo usiwaogope, usiogope wachawi, usiogope mashetani.
Kuanzia leo usiwaogope, usiogope wachawi, usiogope mashetani.
Mwambie ninakutamkia magonjwa Disemba hii hayapo kwa jina la Yesu.
Ninakutamkia magonjwa Disemba hii hayapo kwa jina la Yesu.
Mwambie ninakutamkia mashetani hayapo.
Nakutamkia mashetani hayapo.
Sema ewe Januari, lete maisha yangu, lete maisha yangu, lete maisha yangu.
Ewe Januari, lete maisha yangu, lete maisha yangu, lete maisha yangu.
Nataka uamini, nataka utoke mwilini uingie rohoni. Nataka udhamirie, usitishwe na mtu Bwana. Mimi leo nisingekohoa mbele ya kina Mama Ali na kina Baba Nurdini, lakini mimi nipo na nitaendelea kuwepo. Wao watapita, mimi nitaendelea.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sema, ewe Januari, lete maisha yangu.
Ewe Januari, Lete maisha yangu.
Wewe Februari, lete, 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 lete uchumi wangu, lete uchumi wangu, lete afya yangu, lete nyota zangu.
Ewe Februari, lete, lete maisha yangu. Lete vitu vyangu. Lete uchumi wangu. Lete uchumi wangu. Lete afya yangu. Lete nyota zangu.
Sema wewe Machi, lete, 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 lete.
Machi, lete, lete vitu vyangu. Lete vitu vyangu. Lete vitu vyangu.
Sema wewe Aprili, Aprili, katika jina la Yesu.
Wewe Aprili, Aprili, Katika jina la Yesu.
Wewe ni mwezi ambao tulikumbuka Pasaka ya Yesu.
Wewe ni mwezi ambao ninakutaka sana La Yesu.
Sema lete wewe, lete, lete.
Leta, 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 katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana nitie nguvu mara hii kwa ajili ya mwaka wangu huu.
Bwana nitie nguvu kwa ajili ya mwaka wangu.
Sema huu mwaka sitaki uende bure huu.
Huu mwaka huu sitaki uende bure.
Huu mwaka sifuati mkumbo.
Sitaki mkumbo.
Huu mwaka sitaki mkumbo.
Sitaki mkumbo.
Nataka nimalize vizuri. Sema wewe Mei, lete,
Wewe Mei, lete vitu vyangu.
lete maisha yangu, lete maisha yangu.
Lete maisha yangu. Lete maisha yangu.
Haya, sema kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakuja kwako Juni, popote ulipo, yoyote aliyekuiba, wale wazee.
Ninakuja kwako Juni, popote ulipo, yote aliyokuiba, wale wazee.
Naongea mambo ya uhakika. Juzi nilikuwa na mtoto wangu mmoja hapa naongea naye, ananiambia, "Daddy, unajua mimi sikumbuki mwaka huu juu ya maisha yangu. Sina kumbukumbu ya chochote, hakuna chochote juu ya huu mwaka. Mimi hebu niangalie ile miezi, ni miezi gani ambao hakuna chochote, huna chochote. Tukiufika huo mwezi, kunja shati namna hii, sema mtauleta huo mwezi, mtauleta huo mwezi. Kila mtu anajua ni mwezi gani mambo yalipalanganyika palanganyika, ilikuwa upate kitu fulani kikageuzwa ikawa sio hicho, ilikuwa usafiri uende nchi fulani mambo yakageuzwa, ilikuwa labda upate kazi fulani vitu vikabadilishwa. Sema wewe Juni, wewe
Wewe Juni, kwa jina la Yesu, lete, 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 lete vitu vyangu.
kwa jina la Yesu, lete, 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 Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe Julai, wewe Julai, katika jina la Yesu, kama umeyashika maisha yangu, Julai yaachie maisha yangu, kila kitu changu cha Julai, sema kihitaji, nahitaji maisha yangu ya Julai.
Wewe Julai, wewe Julai, katika jina la Yesu, wewe uliyeshika maisha yangu, Julai achie maisha yangu, kila kitu changu cha Julai na kihitaji, na kihitaji, nahitaji maisha yangu ya Julai.
Sema Julai, lete, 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 achia.
Julai wewe, lete, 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 achia.
Mikono yako juu kidogo miwili namna hii, sema nayaweza mambo yote, hakuna mchawi atakayezuia sauti yangu hii leo.
Nayaweza mambo yote, hakuna mchawi atakayezuia sauti yangu hii leo, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, nyie mizimu ya kwetu, nyie mizimu ya kwetu, wazee wa kwetu, ambao mnanizuia mara kwa mara, katika jina la Yesu.
Ile mizimu ya kwetu, ile mizimu ya kwetu, wazee wa kwetu wanaosubiria mara kwa mara, katika jina la Yesu.
Sema nyie mabibi, nyie mababu, katika jina la Yesu, hamtazuia.
Nyie mabibi, nyie mababu, katika jina la Yesu, hamtazuia.
Sema Oktoba, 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 Septemba, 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 lete, Sema Agasti, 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 lete, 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 Sema Septemba, lete, lete, Oktoba, lete, lete, Sema Novemba, achia, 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 Sema Disemba, nataka.
Oktoba, Oktoba, Septemba, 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 lete. Agasti, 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 lete, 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 lete vitu vyetu. Septemba, lete, lete. Oktoba, lete, lete. Novemba, achia, achia, achia. Disemba, Novemba.
Haya, kila mtu nyang'anya mwezi unaotaka. Kama ni yote itamke, waambie mabibi, mafrimason, mashetani, anza kusema lete, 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 lete,
Jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, kila
Lete wanyang'anye ufalme wa Mungu.
Kilichozuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Unatekwa na wenye nguvu.
Wa 10, nasema achia, nasema achia, nasema achia, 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 achia hatima yangu, achia uchumi wangu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, huduma zetu, nguvu yetu kiroho, nguvu zetu za kiafya, kwa jina la Yesu. Chochote kilicholiwa, baraka zetu zilizoliwa, tunazirejesha kwetu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kutangazia wewe Disemba sikia, wewe Januari sikia, kwa jina la Yesu, kwenye kila jambo nilifanyalo Bwana majeshi ataniongoza katika mwezi wa 12. Kila sala nilopata miezi iliyopita sasa ni miezi ya faida. Oh, giza niachie, giza kwenye uchumi, giza kwenye afya, giza kwenye familia hii, kwa jina la Yesu niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, oh rabasheke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa, nakataa, napinga, napinga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu nakataa kila hasara zilizotokea hazitakuwa tena. Malango yaliyofungwa miezi iliyopita leo natamka.
Sema Bwana Yesu, mwisho wangu uwe mzuri katika maombi yangu ya leo.
Bwana Yesu, mwisho wangu uwe mzuri Katika maombi yangu ya leo.
Ninapoomba sasa, nipe uwezo wa kumalizia ipaswavyo.
Ninapoomba sasa, nipe uwezo wa kumalizia Ipasavyo.
Sitaki kurudi nyuma.
Sitaki kurudi nyuma.
Nataka kusogea mbele.
Nataka kusogea
Wale wote waliofikiri nitakuwa mtumwa wao, haiwezekani.
Wale wote waliofikiri nitakuwa mtumwa wao, Haiwezekani.
Wale wote waliofikiri mimi nitakuwa mtumwa wao, katika mawazo yao, katika biashara zao, sema haitakuwa hivyo.
Wale wote waliofikiri mimi nitakuwa mtumwa wao katika mawazo yao, katika biashara zao, Haitakuwa hivyo.
Sitawadhalishia katika jina la Yesu.
Sitawazalishia Katika jina la Yesu.
Sema sitawafanyia biashara, kwa jina la Yesu.
Sitawafanyia biashara Kwa jina la Yesu.
Mwaka huu ni wa kwangu.
Mwaka
Kila hazina, kila mwezi, kila mwezi wa mateso, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunawakatalia, tunawakatalia kwa damu ya Yesu.
Niachie sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la
Achia, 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 achia.
Ninatamka miezi iliyojaa utukufu ikarejeshwe, na itamka Disemba itakayorudisha maisha ya kila mtu. Wakati nazunguka kuomba, nilikuwa naona kama maboksi yanayoshuka kwenye kichwa chako. Mimi ni kuna vitu vilivyozuiwa ambavyo Bwana ameviachilia kutoka mbinguni, na hazina zilizofichwa za kwenda kufunguka katika maisha yako. Nikutakie kuabudu sana mwezi huu, nikutakie kuhudhuria kanisani sana mwezi huu, nikutakie kufika kwa vipindi vyote vya mwezi huu, nikutakie uamsho usio wa kawaida. Ninakuita aliyebarikiwa katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.